Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira, Waheshimiwa viongozi wote ambao tumeshatambulishwa hapa, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mapinduzi! Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa kuungana na wenzangu waliotangulia kuongea kukushukuru sana kwa kukubali kushiriki nasi katika tukio hili muhimu na hususan kukubali kuwa mgeni rasmi. Uwepo wako hapa na viongozi wengine wa kitaifa ni ushuhuda wa dhati vile ambavyo serikali inachukulia muhimu mkubwa mchakato huu wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Umetutia moyo sana. Ninawashukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya usimamizi wa maandalizi ya dira, na Mheshimiwa Hemed ambaye ni makamu wa pili wa rais ambaye pia ni makamu mwenyekiti, ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya uongozi katika maandalizi ya dira hii. Mheshimiwa Rais, katika maelezo yangu naomba niruhusu nieleze mambo manne kwa ufupi. La kwanza ni taarifa fupi kuhusu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kama tunavyofahamu, serikali katika miaka 25 iliyopita mipango yetu ya maendeleo imeongozwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025 ambayo inafikia mwisho mwakani. Kufuatia kukamilika kwa utekelezaji wa dira hii na kwa kuzingatia sheria ya Tume ya Mipango, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza serikali kuanza mchakato wa kuandika dira nyingine itakayoongoza mipango ya maendeleo ya nchi yetu kwa miaka mingine 25 ijayo. Mheshimiwa Rais, mchakato huu wa dira kama ilivyoelezwa mapema umepitia katika hatua 11. Kwanza ilikuwa ni kuandaa na kuidhinisha miongozo, na Mheshimiwa Rais niruhusu katika hatua hii nimshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha. Yeye ndio alianzisha mchakato huu wakati akiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Kwa mimi nilimrithi tu katika mchakato huu. Baada ya hapo kulizindua rasmi mchakato wa dira ambao alifanya Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 3 Aprili mwaka 2023, na baada ya hapo viliundwa vyombo vya kitaasisi vya kusimamia mchakato huu. Mheshimiwa Rais, mchakato wa dira maandalizi yake yanasimamiwa katika ngazi tatu. Tunayo secretariat ambayo ipo chini ya Tume ya Taifa ya Mipango wakishirikiana kwa karibu na Tume ya Mipango ya Zanzibar. Na ngazi ya pili ni timu kuu ya wataalam, na ngazi ya tatu ni kamati ya uongozi wa dira iliyo chini ya wenyekiti wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti mwenza akiwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Hatua ya nne ilikuwa ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2000 mpaka 2025, na taarifa hii Mheshimiwa Rais ilizinduliwa rasmi tarehe 9 Disemba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pia katika siku hii Mheshimiwa Rais alizindua rasmi mchakato wa kukusanya maoni kwa wadau. Hatua ya tano ilikuwa ni kukusanya maoni kama ambavyo tumeona kwenye mchakato. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, tumeweza kuwafikia hadi Oktoba wananchi na wadau 1,170,970. Kwa tathmini ambayo tumeifanya, ni moja ya mazoezi ambayo yameshirikisha wananchi wengi zaidi katika michakato ya kukusanya maoni hapa nchini. Hatua ya sita ilikuwa ni kujifunza kutoka nchi mbalimbali, lakini ya saba uchambuzi, uandishi na uhariri wa taarifa mbalimbali. Nane, rasimu ya dira kuzinduliwa na kukusanya maoni ya ziada. Leo Mheshimiwa Rais unafanya hili zoezi, ni hatua ya nane ambapo tunazindua rasmi rasimu ya kwanza ya dira, na hatua itakayofuata ni kukusanya maoni ya awamu ya pili kwa lengo la uhakiki kwa maana ya validation. Hatua ya tisa itakayofuata taarifa. Tukishamaliza hatua hii, tutaandaa rasimu ya pili. Rasimu ya pili itaingia katika michakato ya serikali ya kufanya maamuzi kwa maana ya Kamati ya makatibu wakuu, tume ya mipango pamoja na baraza la mawaziri. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba safari hii dira yetu haitaishia serikalini, lazima ikaidhinishwa na wananchi wenyewe kupitia bunge lao. Kwa baada ya kukamilika mchakato ndani ya serikali, taarifa na rasimu ya dira itawasilishwa bungeni, itajadiliwa na kuidhinishwa. Tunatarajia tukio hilo lifanyika katika bunge lijalo la bajeti kati ya Aprili mpaka Juni, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais anatarajiwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kuzindua rasmi Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo Mei Juni, lakini kwa vyote vile kabla Bunge la Jamhuri ya Muungano halijavunjwa rasmi tarehe 30 Juni mwakani. Mheshimiwa Rais, hiyo ndio mchakato wa dira ambao tunakwenda nayo. Sehemu ya pili, naomba nieleze kwa kifupi bila kuingia kwenye maudhui muundo wa rasimu ya dira ambayo Mheshimiwa Rais utaizindua leo. Mheshimiwa Rais, dira imegawanyika katika maeneo makubwa manne kama mtakavyoona baadaye ikishazinduliwa. Tunao msingi mkuu, yani foundation, ambao hapo na la dira, kwamba bila hili misingi mingine yote itaanguka. Pili, tunazo nguzo kwa maana ya pillars, zipo tatu. Nguzo hizi ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Nguzo ya pili ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, na nguzo ya tatu uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Hili sasa Kiswahili chake ni kirefu, lakini wanafahamu wengi kwamba Kiingereza kimeitwa Environmental Integrity and Climate Change Resilience. Eneo la tatu, Mheshimiwa Rais, ni vichocheo, Kiingereza chake drivers. Haya ni maeneo ambayo timu ya wataalamu inaamini kwamba yana nafasi kubwa ya kuchochea kasi ya utekelezaji wa maeneo mengine ya dira ili kuleta tija, ufanisi na ubunifu. Maeneo yaliyobainishwa hapa ni matano, ikiwemo usafirishaji mfungamanishi, sayansi na teknolojia, utafiti na maendeleo, pamoja na mageuzi ya kidigitali na nishati. Eneo la nne ambalo ni la mwisho ni sekta za kimageuzi. Hizi ni sekta za kipaumbele na zimepatikana kwa kutumia vigezo vikubwa vitatu. Zitachaguliwa sekta ambazo zina nafasi kubwa ya kuajiri wananchi wengi. Pili, sekta zenye fursa ya kuongeza uwezo wa nchi katika kuuza bidhaa hususan zile thamani nje ya nchi. Na tatu, sekta zenye uwezo wa kufungamanisha sekta zingine. Eneo la tatu, Mheshimiwa Rais, naomba nieleze tu kwa kifupi shabaha za jumla za Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Rais, Dira ya Taifa ya Maendeleo inayopendekezwa inalenga kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Katika kufikia njozi hii, rasimu imependekeza shabaha za jumla 20 zinaitwa high level targets. Kwa sababu ya muda nitaje sita peke yake. Shabaha ya kwanza ni Tanzania kuwa nchi yenye hadhi ya kipato cha kati ngazi ya juu, ikichagizwa na sekta za uzalishaji viwandani. Lengo ni kufikia pato la mtu kati ya dola za Kimarekani 4,700 na 8,000 na pato la taifa kufikia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 700 ifikapo mwaka 2050 kutoka dola sasa hivi bilioni 80. Pili, kuondoa umaskini uliokithiri na kupunguza kiwango cha umaskini wa mahitaji kuwa chini ya 5% kutoka sasa ya asilimia 26. Na tatu, Tanzania kuwa kinara katika uzalishaji wa chakula barani Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa 10 duniani. Ya nne, Kiswahili kuwa lugha inayoheshimika na kutumiwa kama moja ya lugha mbili rasmi katika bara la Afrika na moja ya lugha rasmi zinazotumika katika Jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Tano, kuwa taifa linalojitegemea katika mahitaji ya umeme, ambapo wastani wa matumizi ya umeme kwa mtu mmoja yatakuwa angalau kilowatt 600 kutoka sasa takriban kilowatt 200. Na sita, kila Mtanzania kuwa na angalau elimu ya kidato cha 4 na angalau asilimia 15 ya Watanzania kuwa na elimu ya juu wakiwa na ujuzi stahiki unaolingana na mahitaji ya soko la ajira na ulimwengu unaobadilika. Jumla, Mheshimiwa Rais, hizi ambazo zinaitwa high level target zipo 20, nimezitaja tu baadhi hizo sita.
Eneo la nne ambalo naomba kutolea taarifa au maelezo ni hatua zinazofuata katika maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio la leo, hatua tano zitafuata katika mchakato wa maandalizi ya dira kama ifuatavyo. Kwanza, baada ya uzinduzi, tutaendelea na zoezi la kukusanya maoni katika ngazi ya uhakiki kwa maana ya validation, na tunaanza shughuli hii Mheshimiwa Rais tarehe 14 wiki hii. Pili, zoezi la kukusanya maoni litahitimishwa rasmi tarehe 14 Januari mwaka 2025 kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea rasimu ya pili ya dira iliyoboreshwa kutokana na maoni mapya yatakayojitokeza katika hatua hii ya validation. Tatu, Januari hadi Machi mwaka 2025 rasimu ya dira itajadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika vyombo vya serikali kwa maana ya makatibu wakuu, Tume ya Taifa ya Mipango na Baraza la Mawaziri. Nne, kati Aprili Mei mwaka 2025 rasimu ya dira itapokelewa, kujadiliwa na kuidhinishwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kuzindua rasmi Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo mwezi Mei ama Juni kutokana na ratiba yake itakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, hatua ya kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo ipo katika ngazi mbili. Hatua tulionao ya sasa ni hatua ya njozi, dreaming. Kwa hiyo ndio tunataka taifa lifike hapa, malengo ni haya, shabaha ni hizi, matamanio ni haya. Ndipo inapoishia kwa maana ya dira. Hatua inayofuata ni kutafsiri njozi iende katika hatua ya utekelezaji. Kwa zoezi hili linaenda sambamba na maandalizi ya kile kinaitwa mpango elekezi wa muda mrefu wa maendeleo, yani Long Term Perspective Plan LTPP, ambao ni mpango wa muda mrefu wa miaka 25. Mpango huu ndio utakao tafsiri njozi, maono na matamanio yaliyo katika dira ya mwaka 2050 na kuweka mikakati ya utekelezaji wake kwa kila sekta za kipaumbele. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo watakapopata rasimu kuna baadhi mambo hayataonekana mle, mikakati, strategies, pengine sekta gani. Hiyo ni hatua ambayo inakwenda kwenye ngazi inayofuata. Mheshimiwa Rais, tayari timu ya kuandaa LTPP imeshateuliwa na inaanza kazi mara moja na inatarajiwa kuwasilisha rasimu ya taarifa yake kabla au ifikapo tarehe 31 Machi mwaka 2025. Kimsingi tutakapozindua rasmi dira na itakapokwenda bungeni itakwenda sambamba na mpango huu wa muda mrefu. Kwa vyote hivi vitaenda pamoja. Mheshimiwa Rais, napohitimisha maelezo yangu, ninaomba kuishukuru sana timu kuu ya kitaalamu inayoongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Mtenge Migiro, na naomba asimame tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, timu hii imefanya kazi kubwa sana katika kufika hapo tulipo na wanaendelea na kazi. Lakini nichukue nafasi pia kumshukuru sana aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango marehemu Lawrence Mafuru, ambaye kimsingi ndio alikuwa anasimamia kwa karibu zoezi hili. Naamini Mheshimiwa Rais, muda mwafaka utakapofika utatuongoza katika kumkumbuka. Lakini naomba pia niwatambulishe na kuwashukuru wajumbe wengine wa timu. Tunaye Profesa Joseph Semboja ambaye ni makamu mwenyekiti wa timu hii, nadhani yupo hapa, tutamshukuru sana. Tunaye Dr. Amina Msengwa, tunaye Dr. Richard Shukia, tunaye Dr. Ntuli Kapologwe, tunaye Bwana Aidan Eyakuze, tunaye Bwana Imani Nkui, tunaye Dr. Richard Kimwaga, tunaye Dr. Yahya Ahmed, tunaye Dr. Neema Mduma, tunaye Bwana Geoffrey Kirenga. Nimewataja tu Mheshimiwa Rais wale ambao wamefanikiwa kuhudhuria katika hafla hii, lakini timu ina jumla ya watu 22. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kushukuru tena kwa heshima uliotupa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu. Na Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, ninayo heshima sasa kumkaribisha Mheshimiwa Kassim. Nadhani hii nitamwachia, nadhani ni baada ya burudani, lakini Mara baada ya nitarudi baadaye kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa ulionipa ya kutoa maelezo haya. Mungu ibariki Tanzania.